Sisi kama Chadema tulikuwa tunahamasisha viongozi wetu wa kata, viongozi wa jimbo, viongozi wa matawi kujiandaa mahususi na uchaguzi wa serikali za mitaa, kujiandaa mahususi na daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu ndicho kinachowawezesha kufanikisha ushindi wa serikali za mitaa. Mwaka huu iwe mvua iwe jua, tumesema Chadema tunashiriki uchaguzi kwa nguvu zote, na ndio maana tumeona tunapokuwa tunakaa nje CCM wanapata fursa ya kupanga madudu yao. Sasa tumesema haibiwi mtu, haporwi mtu, tutashiriki chaguzi zote mpaka za mtaa kuhakikisha serikali ya Chadema inaingia madarakani. Sisi Chadema tunaamini katika nguvu ya umma, na ndio maana tumewaweka tayari watu wetu kuandaa kisaikolojia, wajue kwamba sasa hivi hatakatwa mtu na wala hatutokubali mtu yoyote kukatwa kwa interest za mtu. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Ikiwezekana kama watatokea watu wetu wakakatwa, hatutofanya uchaguzi na wala hata wao hawatafanya nini uchaguzi. Hicho kitu tumejipanga, na sisi mwajue kabisa kwamba tuko serious na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 25. Kifupi, ule haukuwa utani. CCM hajawahi kushinda kwa halali. CCM miaka yote wanashinda kwa ujanja ujanja, lakini tumesema mwaka huu badala ya kuiba wao wataibiwa wao, na ndio maana tumesema ukinunua cheni bandia utapewa hela bandia, hakuna aliyemwibia mtu mwingine. Kwa tumesema tunawaandaa watu wetu kisaikolojia, tunawaandaa watu wetu kuanzia ngazi za kila kituo, ngazi ya kata, ngazi ya msingi, ngazi ya wilaya hadi jimbo, kuhakikisha serikali za mitaa sisi Chadema tunainuka vinara. Hakuna atakayeiba. Hakuna atakayeiba. Na mwaka huu hatutokubali Chadema janja janja zinazoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hatutakubali. Kiukweli vijana wengi wanawaabudu wenye nacho. Vijana wengi hawataki kujishughulisha na kazi zao, badala yake wanabaki kuwasifia wenye navyo, na hii ni kitu ambacho ni hatari sana kwa taifa hili. Tuwafundishe vijana wetu kuwa na mpango kazi, wafanye kazi, waepuke kwenda kuwasujudu wenye navyo. Ustawi wa mtu ni masilahi yake binafsi, lakini hiki kitu cha kunyenyekeana nyenyekeana, mtu anafanya vya ovyo kwa sababu anacho, kila siku naenda kumpamba kwenye mitandao, ni kuharibu nguvu ya vijana. Vijana ni taifa la leo, vijana sio taifa la kesho. Vijana tuwafundishe kufanya kazi, wawe na kipato chao, hatimaye walinde utu wao. Hakuna kitu kinachodhalilisha kama uchawa. Kiukweli uchawa unadhalilisha, mwandishi, uchawa unadhalilisha, na vijana wengi sasa wamejikita kuwasifia wenye navyo na hatima yake wanajiondoa kwenye system ya maisha yao halisi. Sisi tuna kata 20 zinazounda jimbo la Kahama mjini, na kwa sababu tuna kata 20 sasa hivi tumeshafikia takriban 85% za kata zote kuhakikisha tunapata wagombea, na nihakikishe hakuna kata, hakuna mtaa, hakuna kitongoji kitakachopita bila kupingwa. Tumejipanga na tuko serious na suala hili la uchaguzi wa 2024-2025. Ndugu yangu, Watanzania wameelimika. Zile pikipiki hawajagawiwa Watanzania, wamepewa viongozi na wala hazina faida. Mtanzania wa sasa analia na bei ya sukari. Mtanzania wa sasa analia na bei ya vocha. Mtanzania wa sasa analia na makato yanapoongezeka kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mtanzania wa sasa analia gharama za maji kupanda. Mtanzania wa sasa analia na gharama za umeme kupanda. Mtanzania wa sasa hatishwi na pikipiki wala bajaji. Mtanzania wa sasa anataka unafuu wa maisha yake. Kwa zile pikipiki zimegawa kwa viongozi wa CCM, hazijagawa kwa wananchi wa kawaida. Kwa anayeathirika leo ukiuliza wanaokunywa chai ni wachache, kwa sababu kilo ya sukari sasa imekwenda mpaka shilingi 4000, maharage 3900. Leo maharage yanapanda bei kama nyama. Kwa tunachokitaka ni kuiondoa serikali ya CCM, wagawe gari, wagawe bajaji, lakini Chadema tumejipanga kuiondoa serikali ya CCM kwa sababu wananchi walio wengi ndio wanaoathirika na ugumu wa nini, wa maisha. Kifupi, ndugu mwandishi, mimi ninachotaka kusema, matukio yote hayo ni uzembe wa serikali iliyoko madarakani, kwa sababu matukio ya kutekwa watu sio leo wala jana, lakini rais wa nchi hana tamko juu ya watu kuendelea kutekwa. Kwa kitendo cha kutekwa ni dalili tosha kwa Watanzania kwamba serikali iliyoko madarakani haiko makini na raia wake. Chombo cha dola kilichostaarabika kinalinda kwanza usalama wa raia na mali zake. Huwezi ukasema una amani wakati kila siku watu wanatekwa. Huwezi ukasema una amani wakati kila siku watu wanapotea. Ndugu yangu, kinachotangulia kabla ya amani inatangulia haki. Haki ikitangulia, amani itafata.
Lakini haki ikikosekana hakuna amani nyuma ya watu wanaokosa haki. Tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi itoe majibu haraka kwa wananchi ambao wanasintofahamu juu ya swala lililomgubika huyo binti. Ni kiukweli ni ukatili wa kijinsia. Na nilitegemea jeshi la polisi watoke haraka watuambie ni hatua gani wamezichukua dhidi ya huyo binti aliyefanyiwa matukio ya kikatili kiasi hicho. Na tunaitaka serikali isimamie tuone haki ya huyo binti ikitendeka haraka iwezekanavyo, ili wananchi wapate amani ndani ya nchi yao. Lakini pia tunaitaka serikali iendelee kudhibiti matukio mabaya yanayoendelea kutokea kwenye jamii, kwa sababu kushindwa kuyadhibiti matukio ni kushindwa kwa serikali iliyoko madarakani. Wahakikishe wanasimamia haki kwenye serikali, kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Amani ndiyo itakayosababisha utulivu. Haki ndiyo itakayosababisha wananchi waishi kwa amani. Moja, tunapokwenda kwenye serikali, aliyeshinda ndiye afanye nini? Atangazwe. Lakini waache janja janja kwenye uandikishaji wa wapiga kura. Tumeanza kusikia, na hili naomba niiweke wazi, tumeanza kusikia serikali ya Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wanashirikiana na walimu kuwagawia kadi za Chama cha Mapinduzi wanafunzi walioko mashuleni kwa ajili ya kuwaandaa kupiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niseme tunatoa tahadhari kwa wazazi wenye wanafunzi hao ambao wanatumika kwa Chama cha Mapinduzi kwenda kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Ni ole kwa wanafunzi wale wanaogawiwa kadi na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Tutalisimamia zoezi hilo kwa nguvu zote kuhakikisha haki inatendeka. Aliyeshinda atangazwe kwa haki, aliyeshindwa akubali kumuunga mkono aliyeshinda. Sisi Chadema hatutokuwa tayari kuyapokea matokeo ya ujanja ujanja wa aina yoyote ile, na naomba jeshi la polisi ni waandae, wasimamie haki, wasimamie haki, wasitishwe, wasimame kwa weledi. Na niwapongeze jeshi la polisi, tumeshiriki nao maandamano ya amani kwa weledi kabisa, na niseme kama watasimama kama walivyotusimamia kwenye maandamano, hakika serikali ya CCM inakwenda kufika kikomo chake.
Na ninayezungumza ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naitwa Samuel Peter, nikiwa na wenzangu ambao baadaye watajitambulisha, lakini nikiwa na mzee hapa ambaye ni mwenyekiti wa wazee, nikiwa na mwenyekiti wa vijana ambaye baadaye ataelezea swala zima, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye tukio hilo. Atazungumzia vizuri ili kuelezea umma wa Watanzania kuelewa kilichoendelea na walichofanyiwa vijana wetu wa taifa hili, atalizungumzia. Lakini waandishi wa habari, kabla hatujaendelea sana, kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Samuel Peter, ni katibu. Pamoja na mambo yote yanayoendelea, sisi kama chama tunaendelea na majukumu ya kila siku ya ujenzi wa chama, na kinachoendelea ni maigizo ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutaka kudhoofisha shughuli za kichama. Na ni ajabu sana, waandishi wa habari, mkiangalia CCM na serikali yake imekuwa ikifanya majukumu haya, na huku wametufunga mdomo, wametuzuia kutokufanya mikutano zaidi ya miaka mitatu, lakini wamekuja wameruhusu kama mwaka mmoja, bado wamefanya utafiti wao, wameona Chadema bado iko imara, wanatafuta sababu za kutaka kuzuia shughuli za chama zisiendelee. Lakini sisi kama Chadema tunasema hatutakatishwa tamaa, na hata kama wanaendelea kufanya maigizo wanayoyafanya kwa lengo la kutaka kuzuia shughuli za chama zisiendelee, sisi tunaendelea na shughuli za chama. Na hapa ninapozungumza, tupo na vikao vinaendelea vya ndani ya chama, na tupo tunaendelea na utaratibu wa daftari. Kama unavyofahamu, mkoa wetu wa Shinyanga, zoezi hili la daftari la kudumu la mpiga kura, ambao ndio wapiga kura watakaoamua hatima ya taifa lao mwakani. Na sisi kama chama tayari tumeishaweka utaratibu mzuri kama chama, tumeishaanza na mchakato wa mawakala, na anachokizungumzia hapa kwa sasa hivi, nachokizungumza wilaya nzima tuna mawakala vituo vyote. Tukizungumzia Kahama mjini tuna vituo 167 vyote vina mawakala na reserve wapo wa kutosha. Tunapozungumzia jimbo jirani la Ushetu tuna vituo zaidi ya 171 Tunaenda Msalala, kuna vituo zaidi ya 200. Vituo vyote chama tumeishaweka mawakala na wamefanya utafiti kwa zoezi linaloendelea, wakagundua Chadema bado iko vizuri, na wamefanya tafiti na tuna watu ambao wanatuambia hawa watendaji wa kata walikuwa wakifanya utafiti wao kuangalia Chadema imepeleka mawakala wa wawakilishi, wakagundua kwamba hakuna chama kilichopeleka mawakala wa kutosha kama Chadema. Sasa baada ya kuona hilo, wampeana taarifa na chama chao ambacho ni Chama cha Mapinduzi na serikali yao, wakaona kwamba njia pekee ni kutafuta sababu kwamba Chadema sasa tuitafutie sababu tuizuie isiendelee na mchakato wao, ili watu waendelee kujadili migogoro na kujadili mambo yanaendelea. Lakini kama sisi chama, ndugu waandishi wa habari, yanayoendelea yametuumiza sana, na sisi hatutakubaliana mambo yanayoendelea, lakini pia chama hatuwezi kusimama tusiendelee kufanya majukumu ya kichama. Mimi napenda nisiwe mwongeaji kwa sababu yupo ambaye anataka kuzungumzia tukio hili, lakini nataka kuwapitisha kidogo muweze kufahamu kwamba chama wilaya Kahama na chama Chadema hatujalala Tanzania nzima. Tunaendelea na majukumu ya ujenzi wa chama. Tunajua mwaka huu tuna jukumu kubwa sana na kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wetu ambao ndio wale watu ambao ni local government ambao wanakaa na jamii. Ukizungumzia serikali za mitaa ndio wajumbe ambao wanaishi na watu, ndio watu wanakaa na jamii, ndio watu wanashiriki na jamii. Sasa Chama cha Mapinduzi kimeachiwa, kimekuwa na viongozi wa kutosha miaka 5, lakini bado kimegundua kwamba hakuna kilichofanyia wananchi. Sasa kinaanza kutafuta sababu tena ili kije kiweke watu ambao sio watu wazuri, na sisi awamu hii hatutakubali. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, pamoja na timbuli wanaoyafanya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata wagombea na tunasimamisha wagombea na tunaenda kushinda kila kona, na tayari tumeshaanza mchakato wa mwakani ambao ni mwakani tumeshaweka wa kutosha. Naomba nisio mwongeaji, niishie hapo, na kama kuna swali kabla sijakaribisha wenzangu, mnaweza mkahoji kuhusu swala la kiutendaji, kuhusu swala lote ambalo tunaendelea na michakato ya uchaguzi na michakato ndani ya chama. Karibu sana. Labda nikwambie mwandishi wa habari, Chadema kwa tunaanza mchakato mapema sana, na tunajua kwa sababu wenyewe wana watu ambao wanawadanganya na kuna watu ambao wanaweza kana wanawapa taarifa ni nzuri, tukubaliane na hilo. Baada ya kufanya utafiti wakagundua Chadema tumeshaweka watu wa kutosha, ndio maana anaanza timbuli hii. Sisi tunapozungumza mpaka leo hii, kila mtaa unaifahamu. Nianze na jimbo ambalo wenyewe mnalifahamu, jimbo la Kahama mjini. Sababu tuna majimbo matatu. Jimbo la Kahama mjini lina mitaa 35. Sasa hivi tuna watiania ambao tunaita watiania kwa sababu hawajawa wagombea, mpaka wapita kwenye mchakato wa chama. Tuna watiania wa mitaa ambao ni wenye viti tu zaidi ya 100 na maana chama kikiruhusu tu mchakato wa kuanza kuwachuja, tuna wagombea wa kutosha ni zaidi ya 100 na huku tunatakiwa watu 30 na ngapi? 35. Tukienda kwenye vijiji tunavyo vijiji 42. Vijiji 42 tulivyo navyo ni kwamba kwa sasa tuna zaidi ya watu 200 kwenye vijiji. Wewe angalia hiyo tathmini na ukupa tu ya Kahama mjini. Bado vitongoji tunavyo 206. Vitongoji tunavyo, tuna watu zaidi ya 1000 kwenye vitongoji ambao wametia nia. Hata leo tukisema tunaingia kwenye mchakato, mpaka tutaanza kuwashauri kwamba jamani, hebu sasa wewe kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Lile zoezi ambalo mliona nyie ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka watu vizuri, lakini tushapata wagombea wa kutosha na chama kimejipanga vizuri. Labda nikwambie ndugu mwandishi wa habari, kuitwa kwa watendaji Ikulu ulianzia kwa Magufuli, ndiye aliwaita wa kwanza, na maana huu ni mwendelezo ambao uliopo, lakini hili ni tetesi, na tetesi ni kitu ambacho hakijatimilika au hakijawa kamili. Na tetesi, si tunajua tetesi zipo, hata si chama tunajua tetesi zipo, lakini baada ya tetesi kuwa imevuma na haijatendeka, siku zote mtu anachokifanya ni kutafuta mambo mawili: kuahirisha au kutafuta sababu nyingine. Na sisi hilo halituogopeshi kwa sababu mwaka jana na uchaguzi uliopita waliitwa watendaji Ikulu, wakawa na maelekezo kutoka Ikulu, wakafika wakaanza kuondoa watu wetu kihuni. Hiyo tunaita ni uchaguzi uko ni wa kihuni, kwa sababu ni uchaguzi ambao tuita chama kama kihuni, sababu uchaguzi ambao haukufuata matakwa na sheria za nchi hii hatuwezi kusema ni uchaguzi halali. Watu waliteuliwa tu watu, na hili kama unalosema, kama ulivyohoji, ni kweli wameitwa. Sisi hata kama wangeitwa awamu hii, hata kama watakuja na maelekezo hatutakubali. Tumeshajua namna ya kudina hao watendaji, na kama watashindwa kufuata utaratibu na sheria za nchi yetu, mwaka huu tutakubaliana nao. Ni kweli hayo mambo yapo, lakini tumejipanga vizuri. Ndugu mwandishi wa habari, na nikwambie kwamba ule ni uhuni uliofanyika kama nilivyosema hapo awali. Sisi tumejipanga kama chama. Kwanza, watendaji wanatumika na walitumika vibaya na wanaendelea kutumika vibaya.
Sisi kama chama tumeshatoa maelekezo tayari kwa viongozi wetu wa ngazi ya chini kabisa kwamba kitu cha kwanza walichokitumia ni kwamba mtu alikuwa ameandika vizuri jina lake, alafu ajikuta mtu anaongezewa spelling pale. Mtu anaitwa George, mtu anaandika George ya Kiswahili, alafu anasema sio mwenyewe. Alafu mtu ajikuta anaitwa Samueli, mtu anaongeza I pale, kama alikuwa hajaweka I inaongezwa I, alafu anakuambia ni mtu mwingine. Huo ndio uhuni ambao walienda kutengeneza. Lakini awamu hii najua unaweza kana propaganda zingine, lakini sisi chama tumejipanga kwa kila aina ya propaganda watakaokuja nayo, kila mchezo atakaokuja nao tumejipanga, na kwa hatua ambayo tumeziweka kwa sasa hivi, zingine kwa sababu za ndani ya chama, lakini naomba nikuhakikishie kwamba awamu hii wakileta huo mchezo hautakubaliana nao, kwa sababu hii nchi sio ya chama kimoja, hii nchi ni ya vyama vyote. Na ndio maana tunasema kwamba tunaongozwa na demokrasia, tunaongozwa na mfumo wa vyama vingi. Sasa tuwezi kuwa tukubali tunachaguliwa tu na chama kimoja. Sisi tumejipanga, haya mengine ikifika wakati utawaeleza, lakini kiukweli niwaambie tu watu waendelee kujitokeza ndani ya chama chetu, waendelee kuchukua fomu, waendelee kutia nia. Mwaka utakubali mchezo, hata kama wanachokifanya ni kutaka kutisha watu kwamba yale yaliyotokea uchaguzi uliopita yanaenda kujitokea ili watu warudi nyuma, lakini haya yanayotokea yanaendelea kutuimarisha zaidi.